Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Mheshimiwa Bashe, tafadhali.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza waheshimiwa mawaziri ambao wamebaki kwenye nafasi zao na mawaziri wapya na manaibu waziri walioteuliwa na Mheshimiwa Rais katika mabadiliko ya baraza la mawaziri la hivi karibuni. Niwatakie kila la heri katika kutimiza wajibu wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2016 wakati tunajadili mpango ndani ya bunge hili, nilimtahadharisha waziri wa mipango nikimwambia kwamba mpango unaouleta hatutofikia economic growth ya 7% kwa sababu mpango huu unaacha sehemu kubwa ya Watanzania nje, sio mpango inclusive. Mwaka 2017, mwaka 2016 wakati tunajadili budget nilirudia maneno haya, na mwaka huu wakati tunajadili budget nilimwambia kuna conflict kati ya fiscal policy ambazo Wizara ya Fedha inazisimamia na monetary policy. These two policies zinapambana zenyewe na matokeo yake yataonekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie takwimu zifuatazo. Kama alivyosema ndugu Serukamba, uchumi wowote duniani una mira, kioo, na kioo cha uchumi wowote unaokua ama unaosinyaa ama unaoshuka, moja ni financial institution, mbili ni trade, tatu ni stock exchange. Mheshimiwa Mwenyekiti, personal lending mwaka 2015 ilikuwa ni asilimia 25. Today ni 8.9%. Trade ilikuwa ni asilimia 24. This is a lending to trade ilikuwa ni asilimia 24. Leo ni asilimia 9. Na maneno haya siyatoi kwingine, ni ripoti za BOT na quarter report ya BOT inayoishia June, lakini taarifa zingine ni mwongozo wa budget alioleta yeye na ni mpango wake alioleta yeye. Agriculture leo ni negative 9 from 6% lending capacity ya mwaka 2015. Manufacturing from 30% lending to 3%. Transport and communication from 24% lending to negative 25. Building from 22 to 16. Mheshimiwa Mwenyekiti, our economy, it is said inakuwa, ukisoma projections ni 6.8, lakini taarifa ya mwisho ya Economic Bulletin for the quarter ending June 2017 imetuambia ni 5.7. Sio maneno yangu. Food inflation, let's go categorically, it is 10.1%. Sio maneno yangu, taarifa ya Septemba ya BOT hii hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, why are we facing this? It's not a rocket science. Waziri wa Fedha, ukurasa wa 6 wa mpango unasema export, na mwenyekiti naomba ingie kwenye Hansard ya Bunge. Nimeangalia taarifa za monthly za BOT toka mwaka 2011 mpaka Septemba mwaka huu. For the first time in the history hamjaweka performance ya export and imports. Why? Mnaficha nini? Alisema ndugu Abdurrahman Kinana mwenyekiti, wakati anaongea katika function ya Kigoda pale University of Dar es Salaam, alisema hivi, Namnukuu katibu mkuu wa chama chetu. Jambo muhimu la kiongozi ni kusikiliza watu wake. Viongozi hamna monopoly right ya wisdom. Viongozi hawana monopoly right ya truth. Viongozi hawana monopoly right ya wao wako sahihi kila siku. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna jambo muhimu katika kupanga mipango yoyote duniani kama takwimu. Ukurasa wa 7 wa dokumenti ya mapendekezo ya mpango unaonyesha mwenendo wa ukuaji wa pato la taifa toka mwaka 2011 mpaka 2017. 2011 our growth was 9.1%. Today it is projected 6.8, lakini as per this report ni 5.7. Mwenyekiti, naomba ninukuu maneno yafuatayo. Ukurasa wa 7 unasema kufikia Juni 2017 export zilikuwa zimeshuka kwa asilimia 29.8. Lakini waziri anatupa a consoling statement kwamba matarajio ni kurejea kwa exportation kuongezeka, eti kwa sababu tunajenga kukuza viwanda. Sasa twendeni tukasome hivyo viwanda vya export. Sio maneno yangu. Kwenye mpango waziri ametaja viwanda. Ukurasa wa 26, kiwanda cha kuchenjua madini kilichopo Geita, kusindika nyama Kisivani, Shinyanga, Mitobotobo Farmers Company Limited, kuzalisha mafuta ya kula, kuchambua pamba, kiwanda cha kuzalisha vifungashio Global Packing, kiwanda cha kuzalisha vinywaji baridi Sunny Food Company, Sayona Limit, Sayona. Hivi ndio tuta export kurudisha asilimia 29. Kuzalisha bidhaa za ujenzi. Brother, tumeahidi kuondoa umaskini wa watu. Mwenyekiti, sio maneno yangu, mimi nakoti maneno ya waziri wa mpango. Twendeni ukurasa wa 68. Sekta ya kilimo, look at this. Hii ndio sekta imeajiri asilimia 65 mpaka 70 ya wananchi wetu. Na kwa tafiti zilizofanyika, ndugu mwenyekiti, Watanzania zaidi ya asilimia 80 walioko kwenye sekta ya kilimo, yani ile 70%, 80% ya hiyo 70% inafanya kazi mbili, duo, inalima na inafuga, kama sio ng'ombe, mbuzi, kuku, bata na vitu vya namna hiyo, anafanya duo. Now look at these two things, mwenyekiti. Sekta ya mifugo, serikali imepanga kufanya uhimilishaji wa mifugo 400,000. Tunahimilisha kufanya insemination ng'ombe 450,000 na kitu, lakini tunapanga kuzalisha chakula hei. Mwenyekiti, hei ni yale majani ya ng'ombe. Tunapanga kuzalisha chakula kwa mwaka 445,000, hei 445,000. Kitakwimu hei moja ina uzito wa kilo 25. Chakula hiki ukikigawa kwa siku 360 kinalisha ng'ombe 1600. Huku unapanga kuzalisha ng'ombe 400,000, lakini unaandaa mpango wa chakula ng'ombe 1600. Mwenyekiti, hapa wabunge wamejadili swala la kilimo. Hakuna sehemu waziri wa kilimo ana plan on the kuanzisha price stabilization ya mazao ya chakula. Leo kuzalisha kilo moja ya mahindi gharama ya shambani ni shilingi 357. Haya sio maneno yangu, it is scientifically proved. Halafu huyu mkulima anayetumia shilingi 357 kuzalisha kilo moja ya mahindi, bado gharama ya kupeleka store, gharama ya kuweka mifuko,
Bado dakika 5.
gharama ya kuweka dawa, halafu atakapoweka store yake Kuna kauli inasemwa hapa, walanguzi ndio wana mahindi. Mwenyekiti, this is total misconception ya business principle. Kote duniani kuna producer, kuna distributor, kuna retailer. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nayelima Nzega Nata mahindi yangu niyabebe niende nikayauze Nairobi? Kuna intermediaries, and this is the duty of your fiscal policies kufanya intermediaries wafanye biashara. Mwenyekiti, nataka nikupe mfano mwingine. Nataka nikupe mfano mwingine. Profitability ya financial institution imeshuka over 50%. Waziri ana hoja moja dhaifu sana anaitumia ndani ya mipango. Money circulation imepungua, mwenyekiti, kutoka bilioni 222 mpaka bilioni 12. Na hoja anayosema ni nini? Matumizi yasiyokuwa ya lazima ya serikali yamepungua. Sasa najiuliza, budget ya recurrent imepungua kutoka 2011, 12, 13 imepungua recurrent budget? No, spending ya government ipo. Kwa hiyo nilitarajia kwamba itakuwa wisely, tutaiona imeleta positive impact, lakini hakuna. Sasa mimi ushauri wangu kwa waziri wa kilimo, kwa waziri wa fedha Dkt. Mpango, narudia, this is the third time, naheshimu your academic background, sijawahi kudoubt. Kaka, hauwezi kuondoa umaskini wa nchi bila kuwekeza kwenye kilimo. Never. Hauwezi kuleta mapinduzi ya viwanda bila kuwekeza kwenye kilimo. Mwenyekiti, mkulima wa nchi hii ndio kageuka punching box ya nchi hii. Tuna control inflation ya chakula kwa gharama ya mkulima. How come? Haiwezekani. Hatuwezi kufanikiwa kwa namna hii. Yaani sisi tunadhibiti mfumuko wa bei kwa kumtia umaskini mkulima. Aina gani za economy hizi? Mwenyekiti, nataka nikupe mfano mdogo tena, angalie. Hatuwezi kuondoka kwenye umaskini kama mawazo ya Wizara ya Fedha hayatokuwa ni productive oriented, badala kuwa tax based approach. Mwenyekiti, angalia mpango huu unakuwa financed namna gani. Waheshimiwa wabunge, tuchukue document ya mpango, musome how are we going to finance mpango. Page namba 29, page namba 29 ya mwongozo wa maandalizi. Mwenyekiti, nilindie dakika zangu, dakika moja tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri anasema kwamba namna how to finance, anazungumzia kwamba ata improve EFD machine, ata improve ataanzisha maabara ya TRA. It is all about tax based approach. Haumsikii anasema kwamba tutawekeza bilioni 1 kwenye kilimo cha mahindi ili tuweze kuyield X. Hausikii. Anasema tu kwenda hauwezi kukamua maziwa ng'ombe usiyemlisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia VAT pay as you earn zimeshuka, hazifikii target aliyojiwekea kwenye bajeti ya 17. Na hapa anasema kwamba makampuni yamepunguza wafanyakazi. Na unajua ni kwa nini? It's not a rocket science, mwenyekiti. Tulimshauri kwenye kamati ya budget kwamba unaongeza excise duty kwenye TBL utapunguza uwezo wa uzalishaji wa hawa watu. Hakusikia. Tumemwambia kwenye kamati ya budget, I was there. Tumemwambia waziri wa fedha, unaua viwanda vya soft drink kwa kuimpose 10% eti kwa udhaifu wao TRA wa kusimamia sukari inayoingia wameweka asilimia 10 tena on top. Kwa hiyo Coca-Cola akiingiza sukari kwenye nchi hii analipa 25% instead of 15%. What kind of economy is this? Serikali mwenyekiti, na mimi nataka niwaambie waheshimiwa wabunge hasa wa chama changu, Tumepewa dhamana ya nchi hii na Watanzania. Let's not allow mistake za Waziri Mpango kuharibu nafasi ya kuchaguliwa kwa rais wetu mwaka 2020. Mwenyekiti, samahani, nikupe mfano mdogo. Kampuni zote za vinywaji baridi zilikuja mbele ya kamati ya budget na sisi tukawaita Wizara ya Fedha. Hawana capacity ya kwenda kukagua bonded warehouse. Hawana capacity hiyo. Madhara yake unajua wamefanya nini mwenyekiti? Wameamua kuanzisha kodi mpya ya kuwithhold. Sasa hivi private sector inadai TRA over 800 billion shilling za returns on tax. Hawalipi, wana suffocate.
Asante sana. Asante mheshimiwa.
This is very wrong. Na mimi nimalizie niseme mwenyekiti, samahani, kama waziri wa fedha hatabadilika, hatuwezi kutoka hapa.
Asante sana. Asante sana. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Bashe, asante sana. Asante sana mheshimiwa.